Our way. I give you glory. I give you honor. How I praise you. You are the Lord forevermore. Thank you, Jesus. Gumu lolote usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno lolote usiloliweza? Father, we declare that you are able. There's nothing impossible with you. Even today, even in our situation, it is not impossible with you. We shall see in our mighty way this day, this month, this year. Lord God, and you shall doors, and you shall lift it. It shall happen to everybody in this house. Your name be glorified. I bless you well as for revelation and anointing and come the power to heal the sick, to transform lives. Lord God, to do what you alone can do. Have your way, Holy Spirit of God, cleanse each one of us. Space your vessel, I pray, and increase that you may increase us in fresh anointing and revelation. Utterance be given unto me, Lord, that I may help you all others. I thank you if you heard me. Receive all the glory, all the worship in Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Hallelujah. Amen, amen. You are stronger than you feel. Na wewe ni mkubwa kuliko jinsi unajiona, na unaenda mbali kuliko vile unaonekana. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I
Always having all sufficiency
in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. I want us to celebrate the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa umefika wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Weka makofi kwa ajili ya shujaa ambaye hapo karibu na wewe. Amen. Utukufu kwa Bwana. Asante kwa wapigie kwa makofi, ni wa kimataifa. Au hatazuilika, wanaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuketi vizuri, tushiriki neno la Bwana pamoja. Oh, glory to God. Thank you, mighty God. Oh, Zechariah chapter 1, verse 18. Zechariah chapter 1, verse 18. Then I lifted up mine eyes and I saw, and behold, four horns. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne. Aha, ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Na Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Verse 21, andiko inasema, ndipo nikauliza, hao wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu observing to do, ama kutazamia ama kumakinika kutenda, na ningependa tujikumbushe, tusome pamoja. 1, 2, 3, go. This book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Na kwa hivyo kama tunatazamia kutenda, Ningependa we narrow down to spiritual warfare, mahali tulianza jana, kwamba kama muumini yeyote atafika mahali atafika kwa hatima yake, atahitajika kumakinika kutenda. To observe to do spiritual warfare is not an option. Kupigana vita vya kiroho kwa mpendwa, ili afike mahali hatima yake ni lazima. Na muumini ambaye hajui spiritual warfare, asaidia mtu wako asilale, hii si masaa ya kulala. Kama muumini hatajua mambo ya vita za kiroho, hata kama atajua maombi jinsi gani, atazuilika na ataonekana kana kwamba Mungu si mwaminifu. Ndio nikakwambia Waefeso anasema Mungu ndio wakati he was sent, the one who descended Yesu Kristo, and he gave some to be apostles, prophets, evangelists, teachers, and for equipping of saints, ili waumini watayarishwe, ili wasiwe hawana ufahamu, wasizuilike kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa sababu ya jinsi hii, nataka tuangalie mambo pale kwamba maandiko inasema, na nikainua macho yangu, then I lifted I my eyes and I saw. Na tazama, nami nikainua macho yangu na nikaona, na kulikuwa na pembe nne. Huyu ni mtu ambaye hakuwa amelala. Huyu ni mtu ambaye sama walikuwa na ufunuo fulani. Ni mtu ambaye alionyeshwa ni maono na Bwana, na akaona pembe nne, na akashangaa ni nini hiki anaona. Na Bwana akamwongelesha akamwambia, hizi pembe unaona si za ng'ombe wala si za ndovu. Akamwambia, these are the forces, unforeseen forces, nguvu ambazo hazionekani. Naelewa theologians wanasema they are the kingdoms of Persia, Babylon, all those. Lakini nataka nikuonyeshe in our scenario, they are forces ambazo hata ukisikia utawala ule unaonekana na macho, kuna mwingine huo kwa ulimwengu wa roho ambao una sponsor what is seen. Na angalia, akaambiwa hizi ndizo tawala, these are the forces ambazo zimetawanya Juda, ambazo they have scattered Judah, imewatawanya wakawa hakuna mtu amani anaweza kuwa pamoja na mwingine, ambazo zimemkandamiza akawa hawezi akainua kichwa, amekaliwa. Hizi ndizo nguvu zimemkalia, akawa hawezi akainua kichwa. Na akishangaa akaambiwa, akaona wengine wametokea, na akauliza, na hawa ni kina nani? Akaambiwa, these are the carpenters, ama the artisans, ama hawa ndio wafua chuma ambao wamekuja kupigana na hizo pembe. Sema amen. Ni kuambiwa kwamba hizi nguvu ambazo tunaambiwa we wrestle not against in Roma, in Ephesians chapter 6 verse 10 down there, ni kwamba zina uwezo kiasi kwamba unless mtu atokee kupigana zitaendelea kufanya kazi, na zina uwezo kiasi kwamba haziogopi. Na nilikwambia shetani ako kwa agenda and is determined. Na moja anafurahia in ignorance of believers. Kama waumini wako in ignorance, ako sawa kabisa, kwa maana pale atatawala, atajienjoy. Lakini nakuambia hautakuwa bila ufahamu. Utakuwa na ufahamu na utajua jinsi ya kufanya wakati wote. Hizi nguvu ambazo naongelelea, they have no respect to believers, they have no respect to pastors, they have no respect to apostles. They are notorious powers. Zinaelewa power na understanding. Maandiko inasema hivi kwamba wakati mmoja Musa mtumishi wa Mungu, Jude chapter verse 9, chapter 1 verse 9, kwa one chapter. Wakati aliaga dunia, mtu ambaye anaongea Mungu face to face, shetani akaja akasimama na akaanza kubishania ule mwili, zinafuata watu even in the grave, hata wakati mtu amekufa iko that notorious. Na maandiko inasema malaika angel Michael, archangel, nikwambie malaika ni upi? Ni yule ambaye wakati Gabriel alituma kuleta ripoti kwa Danieli na akazuilika siku 21, he came for reinforcement, na alipofika akaachiliwa.
Huyu Angel Michael, chapter 12 of Daniel anasema is the one who defends the church. Verse 1. Tunaambiwa huyo malaika peke yake ndiye alifukuza shetani mzima mzima na a third of angels of God kutoka mbinguni. Akawafukuza wakaondoka, nafasi yao ikakosekana. Tunaambiwa huyo Angel Michael peke yake siku ya mwisho ndiye atafunga shetani na amtupe kwa bottomless pit. Na kwa hivyo tunaambiwa huyu Angel Michael huyu ako na uwezo kiasi hicho. Unajua maandiko inaweza shetani inamuita the prince of this world. Kwa hivyo unajua the prince ni nani? Wakati nasema we wrestle not against prince flesh but against principalities, umejua the prince ni nani? Ama the force that sponsor principalities, they are high ranked. Hata kama ni sorcerer, they are highly ranked from the devil. Maandiko inasema yule anaitwa mpinga Kristo atapewa, ataoperate kama shetani mwenyewe in flesh, atapewa uwezo wa hiyo level. Na angalia hapo, maandiko inasema wakati huyo shetani alisimama kupigania mwili wa Musa, huyu Angel Michael, archangel, malaika mkubwa, alimwambia the Lord rebuke you. Aliangalia the level na mahali yuko, he is the prince of this world, amepewa uwezo, ako na huo, akamwambia the Lord rebuke you. Hakupigana naye at that point, he engaged higher authority. Huyu inakwambia nini? Inakwambia the forces, unless Bwana akuwezeshe, unless you engage God by your own power, huwezi. Sema amen. Na ndio maana hata malaika ambaye ametoka mbele za Bwana, sikia, ama malaika ambao wana vyake chote ya ability to execute judgment, ni yule malaika alimtokea Zakaria akamwambia, unjaamini, I stand before the Lord, you will be mute. Na akaenda, and it was so. Lakini hapa amejua hapa si ku exercise authority, anajua what to do. So nguvu ambazo tunaongelelea zina uwezo kiasi kwamba zinazuia watu wote any kind, na they are for ancient, they are from, ni za kitambo kiasi kwamba sisi tukitokea ni kama watoto. Hazijaanza wakati we umezaliwa, before the found, kitambo kitambo shetani atoke mbinguni. Kwa hivyo they are masters all round. Na angalia hapa, kama they are masters ama zinajua jinsi hivyo, they know how to trick. Na itachukua muumini ambaye anasoma neno lake na ambaye amejua amepewa mchungaji na afuatilie na kushika tutu kufanya, ndiye ataweza kuepuka. I want to break it further. Maandiko inasema hivi kwamba at one point chapter 3 verse 3, mtumishi wa Bwana, a priest, alitokea mbele za Bwana, shetani akasimama kumzuia, the right hand of power akamzuia. Why? Alikuwa amevaa a dirty garment, na akawa maombi iwezi ikaenda, akawa mpaka malaika akaja na Mungu akamwongelesha akamwambia, the Lord rebuke you, the Lord rebuke you. Unaelewa the rank inajaribu kuonyesha huyu ni priest anazuilika, na mpaka malaika mkuu akaja kusaidia wakati ako kwa chini kabisa, akamwambia shetani, hauna mamlaka. Na maandiko kazi, wale walikuwa pale wakaambiwa, mvue hiyo vazi chafu, mvalishe safi, ndio akuwe na authority ya kusimama mbele za Bwana. Why? He is the accuser of the brethren. Acha sasa nikuonyeshe nilikuwa nataka kuonyesha. Umeelewa? Haina respect to rank so far. Na kama hizi nguvu mpendwa yeyote atanawiri, sikia, angalia hapo. Nilikwambia ziko mara nne, zinazuia wapendwa kufanya biashara wafaulu, zinazuia biashara ya wapendwa kwa kuleta giza. Inakuwa wateja wanapita pale hawaoni, anaweza acha kitu hapa akanunue pale na umemuuzia vizuri. Anazuia kanisa isijae watu, inazuia watu hata wakiokoka wasinje. Why? The force of that. Inazuia wapendwa wameokoka wamejaa Roho Mtakatifu wasifanye neno mia kwa mia, wasitilie neno maanani ili wasifike mahali wanaenda.
Inazuia hata watumishi wa Bwana. They are that level. Kwao inaleta giza kiasi kwamba hata watu wakionyeshwa wasione. Analeta ignorance, mtu ambaye amekaa kwa wokovu atapuuza kesha na alale. Why? Si kupenda kwake. Atapuuza ibada. Kwambie mimi naenda kwingine. Pastor wake wakati hapo hapa anafundisha. Yeye maandiko yanasema give you pastors, anaenda kujitafutia watu. Si kupenda kwake, the forces. I want to show you how they work. Maandiko yanasema principalities and powers. Principality huwa anakuja kukonga. Atatumia, angalia hapa, atatumia mbinu zote kuangalia ni jinsi gani ambao atachukua hiyo maeneo. Kama ni vita, ataleta vita. Kama ni strategy, atatumia strategy whichever. Na angalia hapa, mara nyingi ataangalia strategy. And he will study the pattern. Wayo maeneo ndio watu wanapenda hivi na hivi, ataleta hiyo. Nini ambao watu wana pesa, atakuja in form of money. I want to break you. Kuja kama ni mhubiri, anilio mhubiri anahitaji pesa. Kwa hivyo atatafuta mbinu nzuri ya kumletea pesa. In the process atamuingiza kwa ngano ambayo hawezi akajitoa. Unajua nini amefanya hapo? Wakati nasikia Yoshua alikuwa amevaa a dirty garment, si kwamba alikuwa amevaa hivi, ilichafuliwa na nani? Na shetani huyo ambaye amemwaccuse. Ndiye alichafua. Amechafua na anamsimama, you are quantitative garment, you cannot. Anajua sheria. Na angalia hapa, hivyo ndivyo anafanya, akiingiza watu kwa mahali ambapo hawezi wakajitoa. Then anaachilia uwezo wa kuwakandamiza. Ule uwezo, angalia vile unakuja. Anakuja anajua huyu ako na shida, na jinsi ambayo nitatumia hiyo uwezo, nitaleta kitu ambacho kinafanana. Umesota, message inaingia, huyu ukanifuliza 20,000, unafuliza, basi umeingia mahali pasawa kwa mtego. Kujiondoa pale kuna kuja oppressive power, inakuwa kulipa hiyo deni ni ngumu. Kitambo malizie, anakuongezea limit. Those are the forces unforeseen one. Lakini they come kwa njia ambayo ni ya kujificha. Anakuja, unaweza ukapata simu ya mkopo nzuri, utakuwa unalipa 8 bob. Unalipa. Kitambo maliza anakuambia you can get a loan of 30,000. Na angalia hapa, angalia vile zina press. Wakati unalipa anakufungia. Hiyo ni wakati ambao unahitaji zaidi, anastart kukuaccuse, haujalipa uwezi ukatumia. Kwa hivyo anakuaibisha wakati ambao you are in real need. Hivyo ndivyo hizo nguvu zinafanya kazi. Kwamba wewe ambao hauwezi ukafanya hivi, alikushika. Basi huwezi ukahubiri. Huyu ni utahubiriaje? Na mimi umepewa gari. Na ile gari yule ambaye alikupea huyu ama vile ameipata is not seen jinsi ambayo inatakikana. You have compromised somehow without knowing. Why? The force hazikuja kama pembe, ilikuja kama malaika wa mwangaza na akakenji. Analetea mpendwa contract ndio hii millions. What do you need to do? Just 100,000. Mpoteze na 100. It's not about 100. Ni kukuweka hali ambayo itakukalia, the power ni ya kukalia, ambayo itazuia huyu mpendwa asiwe na upeo mwingine, ama asiwe kuwa na ujasiri wa kupiga hatua. Ni kwa kuweka kwa giza ili mtu asifikie hatima yake. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba wakati inatuonyesha mfano, then shetani anapata access to oppress. Lakini angalia hapa, anaambiwa hizi ndizo pembe ambazo hii maandiko kila mara nikisoma I really tremble. Huwa I reason twice. Verse 20, 21, and he said came unto do, verse 19 nasema, he said to the angel that talked to Judah, sorry, they are, verse 19, and he said unto the angel that talked with me, "What are these?" And he answered and said to me, "These are the ones, these are the authorities which have scattered Judah." Zile zimetawanya Judah, number 2 Yerusalemu, number 3 Israeli. Judah, Israel, Jerusalem. Na maandiko nasema haikutawanywa tu, zilitawanywa kiasi kwamba hawawezi wakainua kichwa. Kuna nguvu ambazo zimeinuka, unahitaji kupambana nazo, ambazo zimeinua kichwa, ambazo zimekandamiza jamii yako, wakawa hawawezi wakainua kichwa. Zingine ni forces of darkness of poverty, zimewakandamiza wasiweze kuinua kichwa, lakini maandiko yanasema but these have come to fight them. Ni wewe ambaye Bwana amekuinua pambana nazo. Hiyo hawezi ukakaa ignorant. Tazama ni nini ambayo ime oppress jamii ya kwenu, nini ambayo imesimama imekalia watu wa kwenu wasiweze kuinuka. Wengine ni sickness, magonjwa, wengine ni umasikini. It's a force, sikupenda kwako. Inakalia kanisa in form of ignorance. Wanakuwa hawajui, anasema ako sawa wakati hayuko sawa, anakaa level moja. Hata akihubiriwa kwamba unaweza ukanunua gari na haiwezi ikaumbika kwa akili. Hata ukimwambia huu ni mwaka wako, ni majira yako, inakuwa ni kama neno imepita, hata ana kapasa. Unajua kitu ikipita kama magnet haina uwezo wa kuvuta, inapita. Lakini kama ni kitu ambayo iko attract, inavuta. Hiyo neno badala aishike, inapita tu, anasema hii ni maneno. Why? There is a force ambayo imeskata the ability to catch. Imeharibu the uwezo wa kunyita, the magnetism ya kuvuta kile ambacho Bwana anasema. In form of ignorance, in form kutoelewa. Angalia. Zingine zinakuja in form of pride. Mimi niko hivi na hivi. I know myself nini nini. Maandiko inasema be strong not in yourself, in the Lord. Kama hizi nguvu mpendwa atapambana ashinde. Not strong in our understanding, strong in the Lord and in the power of his mighty. Hapo ndio kuna escape. Ndio maana Yesu anasema he triumphed over them. Wakolosai tulisoma nayo jana. He triumphed over them pale msalabani and he blotted every written code that was against us. Lakini haimaanishi kwamba bado the reality is kwamba ziko na ni wewe utahitaji ufahamu. Ujue kila mtu ako na za kwake. Hii si yako pekee, hata mimi najua ziko ambazo zinapigana na kila mtu atapambania za kwake. Hata kama nitaombea kanisa, kuna level ya kwako. Sema amen. Hata kama papa ataombea watu, bado kuna level ya kwako. Usipofanya ya kwako, akamwambia these are the forces na they are real, they are real. Lakini wapendwa, ajui kana kwamba ziko, anaona kila kitu iko sawa, wakati mambo yote hayako sawa. Bwana alikuumba uwe mkuu, ufike mahali. Hakukuumba ukae tu jinsi ambavyo umekaa. Hakukuumba ukae maisha ya kung'ang'ana mpendwa. Hakukuumba uwe ni vita na pambano ukiwa unajua nini unapambana nacho. Zingine they are ni nguvu, ni hizo zote ni demonic powers, nguvu za kichawi. Four ranks. Ile ya chini kabisa inaitwa mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na hiyo yanakuwa responsible kuhakikisha hiyo ndio the list. Ya pili ni rulers of darkness. Nikwambia hao ndio wanahangaisha watu wengi, ni wachawi, ni sorcerers waziri, wanafunga kanisa, wanatumia watu wa kanisa, hata wale viongozi, giza wasione kile cha kuona.
Na akitumia mpendo giza ama hata ila badala ya kuona kile Mungu anaonyesha ataona the opposite. Na akiona the opposite anasikia mahali ambapo kuna giza, sababu anaitwa the ruler of darkness, anatumianga giza in form of ignorance, in form of carnality. Hapa kukiwa giza, hata kitu kiwapo utaiona, hata kama ni sindano. Lakini mwangaza ukija, hautapapaza, utaiona na utashika kwa haraka. Na kwa hivyo hao wakuu wa giza wanatawala kwa giza. Na angalia, kama wanatawala kwa giza, wewe kama mpendwa, you carry Jesus ambaye ni the light of the world. Unafaa uwe makinifu sana ili uweze kujua kila wakati. Bwana akusaidie kwamba utachukua hii like any other message ambao unahubiri kabla hujamaliza umesahau. Ujue it is real na ni wewe upambane, usipopambana operation itaendelea ama kule kukandamizwa kutaendelea. Either kwa wale ambao ni utapigania, hata zingine utapigania watu wa kwenu, utapigania wale ambao ni wako, utapigania biashara yako, utapigania kanisa. Leo ni siku ya kesha, lakini wale ambao wamekaliwa na hiyo giza hautawaona hapa. Lakini wale ambao wameona mwangaza wakajua kuna forces I have to wrestle, watakuwa hapo wapigane, sababu wanajua kuna breakthrough ambao wanaenda chukua in force. Na naomba kwamba Mungu atatusaidia kwamba tukuwe na ufahamu, tuamuke. Kila mara ukiona jambo, usi majira ya kulala, ujue kile ambacho unapambana nacho, na Mungu akusaidie ndio uweze ukapenzi. Ni wale ambao wanapambana wanashinda. Watu ambao wapigani vita wako kwa comfort zone na watakaa pale, na kile ambacho kitaongezeka ni oppression of all kinds. Shetani akiangalia akiona mtu anaongezea ingine, anaongezea rulers of darkness. Wajua mahali ambapo kuna ignorance, kutofahamu, ni darkness, ni giza. Lakini nakuombea Bwana atakusaidia. Haitakuwa ni forces ambazo utaona the way they affect you. Zinaathiri the future of the people. Kwamba kama ni career haisongi, kama ni biashara haisongi, kama ni mambo yako yamestagnate, yamekwama na hujui jinsi ya kuamua, nikuja kukuonyesha ni kurweso. Lakini shukuru Bwana anatuonyesha kwamba anasema lakini, I like lakini, hawa wamekuja kuzitawanya, kwamba ya kwamba ziko, Bwana anajua na anatuma ama amekuempower, analeta ufahamu ili uweze kuzitawanya. Hata si kuzitawanya, napenda vile anasema ili uweze kuzikata hizo pembe, zinaweza zikakatika. Hizo tawala ambazo zimezuia jamii yako miaka na miaka zinaweza zikakatika. Maandiko inasema hawa wamekuja kuzikata. Maandiko inaniambia kwamba Bwana ndiye ameumba wafua chuma, na anasema hakuna silaha ambayo imetengenezwa na wao itafaulu kinyume chako, na kwamba kila ulimi ambao unakuinukia utahukumu. Na kwa hivyo Mwakani anasema hawa wamekuja kuzikata. In other words, wamekuja kuzihukumu hizo nguvu. Ni kwamba Bwana amekupea uwezo wa kupambana na kuhukumu hizo nguvu. Ni wewe usimame na uwezo na ufahamu na upambane uzikate. Naomba ukizikata zitakatika, ukizilani zitalaanika, ukiziondoa mamlakani zikaondoke. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi na unipe ufahamu wa kupambana na kupokea ushindi wa sawa. Asante kwa kuwa umetendeka, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba Bwana atakusaidia. Hautakaa kana kama like any other mtu ambaye hajui. Utapambana, na ukipambana utaangalia, utanarrow down uone ni nini unapambana na upambane ukiwa unafahamu kwamba you are fighting to win, na utaona ushindi kuu kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako nzuri. Kama walipa na M-Pesa, paybill 991070, account 2A.
Kama ulichukua bahasha special seed yenye tulitoa over, rush it as soon as possible as you get it, na utaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Take the best offering you have. Ukiwa tu inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Bwana, ukatendea watu wako kwa jina la Yesu Kristo na Amen. Kama kuna fungu la kompyuta leta,